Karibu katika taarifa zetu za Mwale Saa Moja. Nikikuletea taarifa hizi nafahamika kama Esther Waithera na anayetafsiri kwa lugha ya ishara ni Naomi Mathu. Na tuende moja kwa moja hadi kwa taarifa ya siku ya leo ambayo inahusiana na moto mkubwa uliotokea upande wa Githurai, ambapo moto huo ulizuka na kuteketeza mali yenye thamana kubwa katika eneo la Githurai 44 kaunti ya Nairobi. Wakazi pamoja na wafanyikazi walijitokeza kujaribu kuokoa mali, huku nguvu za umeme zikichangia kuongezeka kwa makali ya moto. Mwandishi wetu Kelvin Kariba ambaye alikuwa mahali pale ana taarifa hii kwa utendeti.
Katika majira ya saa 8 moto ulizuka na kuteketeza mali yenye thamana kubwa katika eneo la Githurai, kaunti ya Nairobi. Wakazi pamoja na wafanyabiashara walijitolea kujaribu kuokoa mali huku nguvu za umeme zikichangia kuongeza makali ya moto. Kwa dakika 20 wazima moto kutoka kaunti ya Kiambu waliwasili na kuanza juhudi za kuuzima moto huo uliowalemea hata kwa usaidizi kutoka kwa wenzao kutoka kaunti ya Nairobi. Iliwalazimu wazima moto kutoka kitengo cha KDF kambi ya Kahawa kuingilia kati na kuleta usaidizi wa kukabiliana na moto huo uliokuwa ukienea kwa kasi. Kulingana na wakazi, moto huo ulisababishwa na hitilafu za nguvu za umeme ulioshika gondoro na kuenea kwa kasi.
Kwa majina yangu ni Elijah Laiben, na mahala hapa hivi wananijua kama Masai. Wananitanga Masai sababu ni Masai, na mimi ni fundi mahala hapa hivi. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba huu moto hatujajua nini kimeanzisha, kwa sababu mesa stores ziko pale, store za sponge kwa kwa kayo. Moto umeanzia pale mahala pale hivi. Na ulipoanza hakuna mtu aliyejua kama ni stima ilianzisha, kama ni mtu amechoma, hatuna habari. Sababu huu ni moto wa pili. Last year mwezi wa 8 hapo hotel ilichomeka. Na ningesema tu kushukuru kaunti ya Kiambu, Ruiru, kwa maana wamekuja kabla dakika 20. Wamejaribu sana kuliko Nairobi ambayo tuko ndani, ambayo Nairobi imekuja after 40 minutes. Jambo langu ni kusema vitu vingi hapa hivi zimechomeka, mashini mingi zimechomeka za mamilioni ya pesa. Stores zilikuwa hapa mingi sana za sponge, cushions, vitu vingi vya furnitures. Na ningesema hizo vitu vingi zimechomeka ni za watu mahala hapa hivi. Na ningependa mtu mmoja ambaye ni stakeholder wa hapa hivi, mtu ambaye ako na kazi hapa, kwa sababu mimi ni fundi nafanyia watu hapa kazi.
Viongozi wa eneo hili waliofika walidokeza kuwa sio mara ya kwanza eneo hili kushuhudia hasara kutokana na moto, huku wakitaka uchunguzi wa kina kufanyika.
Kwa majina naitwa Naftali Mathenge, mimi ndiye area MCA Githurai 44. Na kwanza ningetaka kuambia hawa watu ambaye wamechomekewa pole, sababu hii si mara ya kwanza yao kuchomekewa. Ya pili ningetaka kusema na kushukuru watu wa Nairobi County Council. Ningetaka kushukuru watu wa Ruiru na watu wa jeshi, sababu wakati nimewajulisha wamefika. Na hiyo nasema this year tu kitu kama February hapo kulichomeka kila everything here. At the start hatujajua mwanzisho ya moto imetoka wapi. Tunaendelea kuangalia tuone hii moto ilitoka wapi. Kwa fununu nimesikia ni watu walikuwa wakifanya welding pale.
Sisi tunasema hii mali ambayo imeharibika hapa ni mali ya mahasla.
Yes. Kabisa.
Na Tutasimama na mahasla wakati mali yao inaharibiwa, hatutakubali. Na ndio sababu umeona nimekuja hapa haraka haraka. Wakati kumekuwa na moto, nikapigia Mejabali wa kule Badi wa kule Nairobi akatuma zimamoto. Nikapigia serikali ya Kiambu County wakaleta zimamoto. Na kwa hivyo nasema hivi, sisi watu wa eneo la Githurai tuwe na gari ya zimamoto ili watu wetu wakifaidika hapa.
Na nyuma yangu ni mabaki tu na thirisho ya makali ya moto na ambao umesababisha hasara na kuwaacha wafanyabiashara wanaotegemea mahala hapa bila la kufanya. Nikiripotia Mwale Saa Moja, kaunti ya Nairobi, Kelvin Kariba.